Amewabariki, kazi yenu ni njema kabisa. Na kuna mpendwa tulikuwa naye Sunday kutoka Kibera, aliitwa Kisumu aende afanye interview. Ni mtu ambaye ni mtafutaji, mnaelewa mtafutaji vile huwa anatafuta, mtu ambaye anatafuta. So fikiria wanaweza kuwa amesafiri kwenda Kisumu aende afanye interview, kuna kazi fulani ameitiwa huko. So nafikiri atasiti kuwasiliana, inaweza kuwa hujamuona. So Kristo ametubariki sana, tuendelee kuelimika, kujifunza, kuhimizana, na jina la Yesu linatukuzwa. Ila anaendelea kuwa moto, tunaona anakuwa vizuri. Anakuwa vizuri. Good. Keep up. Endelea hivyo hivyo. Kuwe moto kabisa. Naendelea na somo hapa ambalo linasema jinsi ya kufikiri kiungu. Leo tunafaa tumaliza mapema maana kuna mkutano wa waimbaji huko. Wawe na mtawa mzuri vile vile. Leo ikiwa ni saa 6 kamili ama dakika 2 sasa hivi tutafanya kufikia penye tutafikia. So jinsi ya kufikiri kiungu ikiwa ni part 3. Nafikiria ni part 3. Part 3. Nani anaweza nisaidia tulimalizia wapi? Nani anaweza nisaidia kwenye tulimalizia? Mwenye analiandika notes mpaka mwisho.
Mimi hapa ndio nimefika, nasema weka dhamira njema katika kufikiri yaliyo juu.
Weka dhamira njema katika kufikiri yaliyo juu,
Hicho ndio kitu pekee baada ya kuokoka katika kuendelea kutazama, utaona umeketi pamoja na Kristo.
kuokoka katika kuendelea kutazama. Yaani jamaa aliandika tu exact, hakupunguza na kuongeza. Kristo amekubariki sana. So tunajifunza jinsi ya kufikiri kiungu, itatusaidia sana. So hapo ndio tuliishia pale. So tunaendelea kwa kusema kwamba shida haiko katika kuketishwa na Kristo. Shida ya mwamini haiko katika kuketishwa na Kristo. Shida haiko katika kuketishwa na Kristo. Maana roho yako imeketishwa tayari. Roho yako imeketishwa tayari. Shida ya mwamini haiko kwa yeye kuketishwa na Kristo, kuketishwa na Kristo. Bali shida yake haiko pale, maana tayari roho imeketishwa pamoja na Kristo. Kama yeye alivyo, hivyo ndivyo na wewe ulivyo. Tuliona kwenye 1 John chapter 4:17. Shida ni sasa nia yako. Shida ya mwamini ni katika nia. Tunaposema nia huwa tunasema nafsi. So kuna jina natumika kwenye Biblia, badala ya kutumia nafsi unakuta limetumika nia, jina nia. So shida ni kwenye nia ya mwamini ndio kuna shida. Shida si kwenye roho. Roho tayari imeketishwa, nia ndio inahitaji elimu. So nia ndio ina operate katika ulimwengu huu. Nia ndio ina operate katika ulimwengu huu. Roho imeketishwa pamoja na Kristo, lakini nia ndio ina operate katika ulimwengu. So hiyo ndio ina shida, inahitaji elimu ya kutosha. So tutasema kwamba kuendelea kutazama, mwisho wa kutazama utaishia kuona wewe mwenyewe umeketi pamoja na Kristo. Katika kuendelea kutazama, maana tulisema neno linasema kuwa mtendaji, kuendelea kutazama. So kuendelea kutazama, mwisho wa kutazama utaishia kuona wewe mwenyewe umeketi pamoja na Kristo. Kuendelea kutazama, mwisho wa kutazama utaishia kuona wewe mwenyewe umeketi pamoja na Kristo. Kuendelea kutazama, mwisho wa kutazama utaishia kuona wewe mwenyewe umeketi pamoja na Kristo. So hii ina maana kwamba unafaa uendelee kuangalia elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wake Kristo. Hivyo hivyo utafika mahali uanza kujiona. Haleluya. So kuendelea kutazama, mwisho wa kutazama utaishia kuona wewe mwenyewe umeketi pamoja na nani? Na Kristo. Na hicho ndio tumesema mwamini anafaa aendelee kutazama mpaka afikie mahali Aanze kuona kwamba ameketi pamoja na Kristo. Haleluya. Ehe, tuendelee. Inasema tatizo sio wokovu. Tatizo la muamini sio wokovu. Tatizo sio wokovu. Tatizo ni katika maisha yao wanaoishi duniani. Tatizo la muamini ni katika maisha yake anayoishi hapa duniani. So tatizo la muamini sio wokovu. Mtu anakuambia sijui linda wokovu wako, sijui fanyaje wokovu usianguke, sijui usipoteze wokovu. Shida ama tatizo si wokovu. Tatizo ni katika maisha yao wanaoishi hapa duniani. Haleluya. So nasikia nani alisema kwamba siombi kwamba watoe duniani bali walinde na yule mwovu? Yesu, si ndio? So shida ni huku duniani. Na nafsi yetu ndio, nafsi ndio inaishi katika haya maisha. Haleluya. Wengine wanaishia njiani. Wengine wanaishia njiani kukata tamaa. Wengine wanaishia njiani kukata tamaa na kadhalika. Wengine wanaishia njiani kwa sababu ya changamoto wanazokutana nazo duniani, wanaishia kukata tamaa. Nakuta mtu unajua Paulo anasema hivi, Paulo anasema nimevipika vita vizuri, vita vya imani. Manake amelinda imani, alikuwa anazungumza kulinda fundisho, hakutoka nje. So watu wengine wanashindwa, wanakata tamaa. Mtu anahubiri injili, anahubiri injili, anaona watu hawakuji kanisani, watu hawakui bila anataka, inabidi akate tamaa. Haleluya. Nasema sasa itabidi nitumie mbinu zingine angalau niweze kuleta souls, niweze kuleta watu wachae mahali hapa. Haleluya. Na wengine wanakata tamaa tu kwa changamoto za kawaida. Changamoto za kawaida, mtu anaacha mambo ya Mungu, anaenda kwa shughuli zake za kawaida. Haina maana kwamba hajaokoka, shida ni kwamba iko kwenye nia yake. Haleluya. Shida iko kwenye nia yake. Watu wanakata tamaa ni kwa sababu wanatazama yaliyo katika nchi. Kwa nini watu wakate tamaa? Kwa sababu wanatazama yaliyo katika nchi. Ukitazama yaliyo katika nchi utakata tamaa. Ukitazama, so tulisoma Wakolosai 3:3 kuendelea, 1 kuendelea, inasema tutazame yaliyo juu na si yaliyo katika nchi. So watu wanakata tamaa kwa kutazama yaliyo katika nchi. Hiyo inasababisha watu kukata tamaa. Kila Paulo anajaribu kufundisha ni kwamba fikra zako zinaweza kufutwa na mambo ya nchi. Kila Paulo anajaribu kufundisha ni kwamba fikra zako zinaweza kufutwa na mambo ya nchi. Kila Paul anajaribu kufundisha ni kwamba fikra zako zinaweza kufutwa na mambo ya nchi. Paul ndiye ameandika kwa Wakolosai, Paul ndiye aliandika kwenye wa Korintho. Anasema Mungu wa dunia hii kazi yake anashughulikia fikra. So kumbe kama Mungu ambaye ni Kristo, yeye anaokoa, yeye anaokoa na kuna mwingine anaharibu. So anamaanisha, Paul anamaanisha kama Mungu wa dunia hii anaharibu fikra za watu ili nuru ya injili siwasukie. Manake Paul anajaribu kutuambia kwamba kumbe watu Paul anajaribu kufundisha ni kwamba fikra zako zinaweza kufutwa na mambo ya nchi. Fikra zinaweza zikafutwa na mambo ya nchi. Yaani ukaacha kuyatazama yaliyo juu, ukaanza kuyatazama yaliyo wapi? Katika nchi. Yaliyo juu tumesema ni nini? Elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa nani? Uso wa Kristo. So umilele wako unatokana na utambulisho wako ulikoketi. Umilele wako unatokana na utambulisho wako ulikoketi. Umilele wako unatokana, umilele wako unatokana na utambulisho wako ulikoketi. Ulikoketi. Umilele wako unatokana na utambulisho wako ulikoketi. Wewe unajua umeketi katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Haleluya. So utambulisho wako kama unatokana na ulikoketi na umeketi katika Kristo Yesu, manake utambulisho wako unatokana na Kristo. Haleluya. So kila Kristo amesema wewe uko hivyo ndivyo wewe utafuata. Haleluya. So huwezi ukafuata utambulisho kama inji dunia inavyotambua wewe. Unajitambua kulingana kama Kristo anavyokutambua wewe. So umilele wako unatokana na utambulisho wako ulikoketi. Kufikiri kama Kristo. Tunafaa tufikiri kama nani? Tufikiri kama Kristo. Sasa nikiuliza kwamba, nikisema tufikiri kama Kristo, swali letu linakuwa je, Yesu anafikirije? Unaweza ukaandika kwenye notes. Maana nimesema tunahitaji tufikiri kama Kristo. Swali linakuja, je, Kristo anafikirije? Ama Yesu Kristo anafikirije? Tufikiri kama nani, watu wa Mungu? Na Yesu anafikirije? Haleluya. Andika kwamba anafikiri, Yesu anafikiri kuhusu kwamba amemaliza kazi. Yesu anafikiri kuhusu, unaweza ukasema kuhusu kwamba amemaliza kazi. So kile Yesu anafikiri ni kwamba amemaliza kazi. Yesu haji tena kufa msalabani, afe siku anakufuka ili aokoe watu. Anafikiri kwamba amemaliza kazi. Ama unaweza ukaongezea kwamba Yesu anafikiri kwamba amefanya kazi timilifu katika ufufuo wake. Yesu anafikiri kwamba amefanya kazi timilifu katika kufufuka kwake. Yesu anafikiri kwamba amefanya kazi, amesema kwamba amefanya kazi timilifu katika kufufuka kwake. So anajua hilo kabisa, na hicho ndicho anachofikiri. Maandiko inasema hatuenendi kwa kuona bali kwa imani. Hatuenendi kwa kuona bali kwa imani. Kwa imani, andika kwamba, unaweza ukaandika hivi, hatuenendi kwa kuona bali kwa imani. Andika kwamba hatuenendi kwa kuona bali kwa imani. Ndio sasa pointi yako itakuwa nzuri. Kwa imani ni kile ambacho Kristo amefanya. Kwa imani ni kile ambacho Kristo amefanya. So hatuenendi kwa kuona bali kwa imani. Imani ipi? Kwa kile Kristo amefanya. Kwa kile Kristo amefanya. Sasa unaweza ukaambia mtu hatuenendi kwa kuona bali kwa imani. Kwa imani ni kile Kristo amefanya. So tunaenenda kwa kutazama kile Kristo amefanya. Haleluya. Hicho ndio imani. Linaitwa neno la imani. Hata asubuhi kwambia tunafundishwa kweli mpaka kweli hata sijui. So kwa imani ni kile ambacho Kristo amefanya. Kama ni kazi timilifu unaiona kwenye nafsi yako, andika hivyo. Andika kama ni kazi timilifu, kama ni kazi timilifu unaiona kwenye nafsi yako. Kama ni kazi timilifu unaiona kwenye nafsi yako kwamba imefanyika. Kama ni kazi timilifu unaiona kwenye nafsi yako ama kwenye nia yako kwamba imefanyika. Sasa wakati wote, wakati unapoongea kwa mambo ya Yesu kwamba amefanya, wanafaa useme, maana unazungumza kitu ambacho kimefanyika. Haleluya. So kwenye nafsi yako unafaa uone kazi timilifu ambayo tayari imefanya nini. So wewe unaposema ombeni utakaso, sijui muokolewe, msamehewe, sijui nini, unakuwa unaongelea vitu ambavyo bado havijafanyika. So unakuwa usemi injili. Haleluya. Wewe unasema tu mambo yako inaitwa makorokoro yani. Hata ujielewi kabisa. Unafaa ione kwenye nafsi yako kwamba imefanyika. Uione kama Kristo anavyoona. Andika kwamba uione kama Kristo anavyoiona. Tumesema Kristo anaona kwamba kazi imekamilika katika ufufuo wake. So wewe na wewe pia unafaa uone kwamba kazi imekamilika. So Kristo anaona imekamilika na wewe unafaa uione kwamba imekamilika.
Naona hivyo ndio kufikiri vyema. Uione kama imekamilika. Uione kama Kristo anavyoiona kwamba imefanya nini? Imeshafanyika. Paul anasisitiza kwamba fikiri yaliyo juu ni kama kusema fikiri kiungu. Andika kwamba Paul anaposisitiza kwamba fikiri yaliyo juu, anaposema fikiri yaliyo juu ni jambo la msisitizo. Paul anapozungumza kuhusu kufikiri yaliyo juu ni msisitizo. Azungumzi tu kwa sababu ya kuzungumza, ni jambo endelevu, unahitaji kulifanya endelevu, kuendelea. Haleluya. So anaposisitiza Paul anaposisitiza kwamba fikiri yaliyo juu ni kama kusema fikiri kiungu. Yaani kama Paulo anasema fikiri kiungu, fikiri kiungu, si katika mambo ya nchi. Fikiri kiungu, si katika mambo ya nchi. Yaani anasema fikirini kiungu, si katika mambo ya nchi. Kwa lugha nyingine Paulo anasema hivi, kwa lugha nyingine Paulo anasema hivi, anasema kwamba mtaanza kufikiri yaliyo juu na kutowacha ulimwengu ufikiri kwa niaba yenu. Yaani unajua hakuwa anaambia sisi, alikuwa anaambia kanisa lile. Ni kama mtu kuanza kuambia anza kufanya hivi. Sio kama unaona. Anza, kwa sababu watu wanafikiri yaliyo katika nchi, ni mtu anakuja anakuambia no, no, no. Anzeni sasa kufikiri tofauti. Haleluya. Sasa Paulo kwa lugha nyingine anasema mtaanza kufikiri yaliyo juu na kutowacha ulimwengu ufikiri kwa niaba yenu. Mtaanza kufikiri yaliyo juu na kutowacha ulimwengu ufikiri kwa niaba yenu. Unaweza kuwa umeenda kwenye kanisa ambalo watu wanafikiri yaliyo katika nchi, wanaambia jameni, mtaanza kufikiri yaliyo juu, mtaanza kufikiri yaliyo juu na kutowacha ulimwengu ufikiri kwa niaba yenu. Msiache ulimwengu ufikiri kwa niaba yenu. Paulo anasema mtaanza kufikiri yaliyo juu na kutowacha ulimwengu ufikiri kwa niaba yenu. So wewe anza kufikiri yaliyo juu na usiache ulimwengu ufikiri kwa niaba yako. Haleluya. Unajua watu wengine wanajielewa kama vile ulimwengu, yani wanajielewa kama vile ulimwengu umewaita. Yaani wako kama vile ulimwengu umesema wako. Wewe usiache ulimwengu ufikiri kwa niaba yako. Haleluya. Ni ajabu mwamini kuacha ulimwengu kumcontrol na kuwasa kwa niaba yake. Ni ajabu mwamini kuacha ulimwengu kumcontrol. Yaani unaacha ulimwengu na kudhibiti na kuwasa kwa niaba yako. Unaacha ulimwengu na kucontrol, unaacha ulimwengu unaanza kuwasa kwa niaba yako. Wewe utakuwa huko tu. Utaishia kuwa mtumwa. Utaishia kuwa mtu wa mahangaiko. Utaishia kuwa mtu wa kulalamika lalamika. Ni ajabu mwamini kuacha ulimwengu kumcontrol na kuwasa kwa niaba yake. Wanakuwa waamini kama wale wanakuwa waamini watumwa, wanakuwa watumwa. Wanakuwa watumwa katika nchi hii, wanakuwa watumwa katika nchi hii. Watakuwa watumwa katika nchi hii. Na mnaweza mkathibitisha kwamba kuna waamini watumwa sana katika nchi hii. Wengine wamechukua stika za wachungaji wao wameweka kwenye milango yao ya nyumba. Maana wameambiwa hiyo stika ya mchungaji ina upako wa kulinda mashetani yasikuingilie. Ati stika ya mchungaji ina upako wa kulinda magonjwa isikuingilie. Yaani unaishi mtumwa. Hata pao tukikuja mtu amerarua ile stika, wewe utalala kwa hiyo nyumba aje? Utalala na wasiwasi. Waamini wengi wanaishi kama watumwa katika nchi hii. Asipojipaka anointing oil, akiondoka akienda safari, hawezi tembea akiwa na ujasiri. Haleluya.
Atatembea na wasiwasi na hofu. Akiona mtu anasema huyu ataniroga. Ona kule jamii ya Kiluhya. Jamii ya Kiluhya kuna wamama wengine kule nyumbani ama wasee wengine kule nyumbani wanaaminika kwamba wanafusha vitu. Sasa wamama wa nyumbani wanajua ukiwa na mtoto kuna dawa ya kumlambisha ndiye asitupiwe hicho. Sasa wakati amemlambisha, hata huyo mtu akitokea huko ama akikutana na yeye hana wasiwasi. Lakini wacha ipatikane kwamba hajamlambisha, naona huyo mtu anatokea huko. Atachukua mtoto mbio, enda fiche. Wewe kwamba watu silikuishi kiutu mtumwa. Una yani hata una furaha, una huwezi ukaishi ukiwa strong, unaishi wasiwasi. Asitoke, yani wakati umesahau kulamba hiyo dawa, ukitembea unasema asitokee mbele. Maana obvious akitokea mbele utasikia amefungana, pamekatika hapa, ni mgonjwa, alafu nasikia fulani mwenye amekuja hapa ndiye amenitupia. Ona, hiyo ndio maisha watu wanaishi nyumbani. Eh? Kwenye neno la Mungu ni uongo, lakini kwenye maisha ya nchi ni ukweli. Si ni kweli? Kwenye nchi ni ukweli, lakini pande ya Mungu si kweli. Maana aliye na Mungu haamini katika hilo na haitafanyika kwake. Lakini si tunasema tunaamini, hatuenendi kwa kuona. So wanaoenenda kwa kuona ni inafanyika kwao. Lakini wanaoenenda kwa kutazama kazi timilifu ya Kristo, basi hiyo kazi haina uwezo, sina uwezo wa kukutetea, sina uwezo wa kukulinda. Yeah. Ndio sababu hatuenendi kwa kuona. Kuna jiwe lingine lilikuwa huko nyumbani kubwa. Sasa kuna jamaa mwingine tuliambiwa kuna hizi poils, eh? Mapoil inakuwa inafura mtu hii. So ile jiwe ulikuwa tu ukienda kukalia, umelipata. So kuna ndugu fulani kwenye mzee fulani aliaminika kwamba ndiye anarusha. So ameachilia kwa hilo jiwe. Kikalia tu unakuta wewe kutembea itakuwa ni shida. Linakuwa, by the way, ni vitu vilikuweko. Tulikuwa katika inji, haleluya. Lakini mtu ambaye yuko kwenye inji anaenda anakalia jiwe, anaweka chakula hapa anakula. Haleluya. So unaona tofauti, ishi kwa kutazama yaliyo juu. So kuyafikiri yaliyo juu ni kuhusu ufufuo wake Kristo. Kuyafikiri yaliyo juu ni kuhusu ufufuo wake Kristo. Kuyafikiri yaliyo juu ni kuhusu ufufuo wake Kristo. Hayo ndiyo yaliyo juu. Unafikiri kuhusu ufufuo wa Kristo. Ufufuo wa Kristo ni nguvu tosha. Ni nguvu tosha kabisa. Ni kazi iliyotendeka tayari. Ufufuo wa Kristo ni kazi iliyotendeka tayari. Ufufuo wa Kristo ni kazi iliyotendeka tayari. Mmeketishwa, si kwamba utaketishwa, kwa sababu kazi ya ufufuo tayari imeshatendeka. Ina maana kwamba muamini tayari ameketishwa, si kwamba utaketishwa. Ndio sababu maandiko yanasema tumeketishwa pamoja naye. Haisemi kwamba tutaketishwa, ni past tense, tumeketishwa. Haleluya. Yeah. Jione hapo juu aliko Kristo. Mmeketishwa. So msihangaike na kujiuliza maswali ya kutafuta matendo. Msihangaike na kujiuliza maswali na kutafuta matendo. Msihangaike na kujiuliza maswali na kutafuta matendo. Watu wanahangaika na kujiuliza maswali na kutafuta matendo. Unaambiwa usipofanya hii, oh, hii imekutendekea kwa sababu hujatimiza hii. Wewe. Nasema msihangaike na kujiuliza maswali na kutafuta matendo. Maswali unajiuliza maswali haina majibu. Unaanza kutafuta matendo yako yaweze kukuokoa, yakulinde, haiwezekani. Haleluya. Kazi yako ni kufikiri, sio kutenda. Kazi yako ni kufikiri, sio kutenda. Unafikiri kwamba imetendeka.
Ninaposema kazi yako ni kufikiri na sio kutenda, sizungumzii yani ni mambo ya hiyo ya kuanza kuongezea mambo kwenye wokovu ulio nao. Wewe unafaa ufikiri kwamba tayari imekwisha. Haleluya. Tayari imekwisha, tayari nimeketishwa. Kazi yako ni kufikiri, sio kutenda. Unafikiri kwamba imetendeka. Unajua kazi ya kuhubiri injili si kazi ya Mungu, ni kazi yetu. Kazi ya kuleta waamini wengi ni kazi yetu. Ni sisi kuwafikia. So sina maana ya hiyo. Sina maana kwamba usitende kazi kwenye kazi ya Mungu. Nazungumzia kwanza kuongeza matendo yako kwenye kazi ambayo tayari imekamilika. Unatafuta ulimwengu ambao mambo yametendeka tayari. Unatafuta ulimwengu ambayo mambo yametendeka tayari. Mwamini anatafuta ulimwengu ambao mambo yametendeka tayari. Nikisema mwamini anatafuta ulimwengu ambao mambo yametendeka tayari, ni katika nafsi. Nafsi yako inafaa search kwenye ulimwengu, maana kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa hapa duniani. Isitazame katika nchi. Haleluya. Isearch katika mambo yasiyoonekana, mambo ya rohoni. Hebrews chapter 4 verse 2. Tunaweza tukafungua zote Biblia zetu. Hebrews chapter 4 verse 2. Hebrews chapter 4 verse 2.
Waibrania 4:2. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao.
Ona neno habari njema ni injili. Neno lile habari njema pale ni injili. Amesema tumehubiriwa habari njema vile vile kama
Lakini neno lile lililosikiwa alikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
So neno habari njema ni injili. Anazungumzia injili. Injili ni moja. Haleluya. Injili ni moja. Hatuna injili nyingi. Injili ni moja. So injili waliohubiriwa Waisraeli ni the same same injili ambao wamehubiriwa watu leo. Haleluya. Hakuna injili tofauti ati kuna injili ya Wayahudi, kuna injili ya wa mataifa. Injili ni moja tu. Injili ya watu wa Agano la Kale ni the same same injili tunayohubiri leo. Haleluya. So usianza kutofautisha. Unajua kuna watu bana. Ati kuna injili ya wanarika, kuna injili ya watoto, kuna injili ya watu wazima. Injili ni moja peke yake. So ona, narudia hivi. Hatuna injili ya watoto, wanarika na watu wazima. Tuko pamoja. Injili ni moja. Lakini lugha unayotumia kwa kuihubiri hiyo injili ndio itatofautisha aina ya watu. Haleluya. Watoto wadogo kuna lugha utatumia kuwaongelesha nayo. Musa aliongelesha wana wa Israeli, kuna lugha alitumia. Paul anapokuja anasemaje? Tunatumia ujasiri mwingi. Haleluya. Ya kwamba we speak plainly. Hatufichifichi, hatutumii mafumbo sasa. Tunazungumza direct. Lakini Musa alitumia nini? Mafumbo. Yesu alitumia nini tena? Mafumbo. So Luka ndio inatofautisha. Wewe sienda kwa watoto wadogo usungumze Luka ambayo tunazungumza. Hawatakuelewa. So watoto wadogo itabidi usungumze nao kama watoto wadogo. Lakini ukizungumza hiyo injili ni ile ile. Paulo anakuthibitisha tena. Paulo anasema kwenye First Corinthians chapter 3 penye anasema si kusema nanyi kama watu wazima, sijui ilisema nanyi kama watoto wadogo, sijui nini. Alisema si kusema nanyi kama watu wa rohoni, sijui nini na nini, vitu kama hizi. Kuna Paulo amezungumza kitu kama hicho.
Anasema 1 Corinthians chapter 3 kuanzia verse 1.
First Corinthians chapter 3 from verse 1 anasemaje?
Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni.
Ya maanake watu wenye tabia ya rohoni, yani watu ambao ni, hajasema nao kama watu ambao ni wamekomaa kwa mambo ya roho.
Bali kama na watu wenye tabia ya mwilini.
Yaani badala kusema nao kama watu wa rohoni, anasema nao kama watu wenye tabia ya mwili. Na yaani wao hao watu ni watu wa rohoni, lakini anazungumza nao kama watu wa mwilini. Haleluya. Ehe.
Anasema kama na watoto wachanga katika Kristo.
Yeah. Haina maana anasema hao ni wa mwilini. Anasema nyinyi ni watu wa rohoni number 1. Lakini sijasema nanyi kama watu. So kila anazungumzia hapa, manake unaona anazungumza watoto wachanga pale. So manake kuna suala la ukomavu hapa. Haleluya. Watu wanashinda uko tu kanisani, wewe umekanga tu kwenye level moja. Mwaka na mwaka unakaa tu hapo. Una maana kwamba unataka tuendelee kuzungumza lugha hiyo hiyo. Tunafaa tuende tukisonga. Tulipoanza hata kuzungumza kwamba tumesamehewa milele ilikuwa ni noma hapa. Ngoma ilikuwa ni nzito mno. Kuna mtu mwingine akija hapa sio anasema tumesamehewa milele, itakonga mwamba. Itabidi uanze sana namna ambavyo utamfafanulia kabisa kama mtoto mpaka apate kukuelewa. Haleluya. Lakini sasa hivi unaposema tumesamehewa milele, hatupotezi wokovu. Wewe unafikiria kila mtu atapokea yale? Si kila mtu atapokea. So injili ni moja, lakini maneno ambayo watu ambao wana, yani wacha niseme hivi, hii uiweke kwenye notes kabisa kwenye akili zako. Lugha unayotumia kufundisha watu inategemea hao watu. Haleluya. Watu ndio wanakupa lugha ambayo utatumia kuwafundisha. Si wewe utumie lugha yako kama unavyojua. Wakati wote hilo ulijue. Ukienda kwa watu, hao watu ndio hao ndio watakupa namna vile utakavyotumika kwao. Ehe. Uliza swali.
Hapo kwa kufundisha hao. Sasa kama unataka kufundisha hao watoto kama hawa sasa wadogo hao. Hawa hii rika kina Rasha, kina Aizo hiyo. Wachana na hii ya kina Ivone na kina Junior. Sasa unafaa uwafundishe kwa hii lugha yenye unatufundisha sisi watu wamekomaa, au kuna venye unafaa kufundisha sasa wadogo ndio wajue?
Si nimesema kuna lugha watoto hawa wanakupa nini? Lugha ya kutumia kuwafundisha, kwa sababu huwezi ukawafundisha kama watu wazima. Ukiwafundisha kama watu wazima, si utawaacha tu barabarani wameanza.
So utaanza kuwafundisha tu venye hao wanaielewa.
Unatumia lugha yao. Unafaa kwenye lugha yao. Yaani unaingia kwenye kiatu cha watoto. Ni kama mtu aseme umeenda kwa wamama wa shoshi nyumbani. Wewe washosho hawa hawajui Kiswahili. So washoshi hawa, wewe ni Mluya na umeenda Uluyani nyumbani. Wewe umekutana na washoshi wa Luya, umekaa Nairobi Kiswahili kimekuchaa, alafu unaanza kuambia Kiswahili. Unajua watakuwa na kuangalia. So hao shoshi watakupa lugha ya wewe, itabidi ndio wakusikilize, itabidi hata kama hujawahi hubiri Kiluya itakubidi ndio wasaidike. Unaambia boriku. Yesu yita mushibala shino. Shichira bwononi bweru. Na Yesu oyo yakhutsa shichira bwononi bweru. So unaona inakula simu tu na itakubidi ufanye hivyo. Si kwa sababu wewe siongea zaidi vizuri. Inakubidi uongee kama mtu ambaye, yaani mtu wewe unajifunza ama unakaa, lakini kwa sababu ya adhira. Haleluya. So watoto unabidi tuingie kwenye kiatu cha watoto mpaka to make sure kwamba wanaanza kuelewa. Kitambo wakue watakuwa wanapick pole pole.
Sasa swali ni, sasa mtoto kama huyu ukimfundisha kuhusu wokovu akiwa angali mdogo hivi, ataelewa au
Unaona sasa, Waislamu kwani wanafundishanga nini? Si wanafundisha watoto Qur'an, eh? Muhammad ndiye alifanya nini na nini, na wanakuwa wakishika. Mtoto mdogo anakuwa ameshika. So hawa watoto tukiwafundisha wokovu, mama anauliza watashika ama kutakuwaje?
Watashika vizuri.
Kwanza ndio watakuwa zaidi kutuliko sisi. Maana katakuwa kana challenge mtu. Akikukuta wewe pastor unalekaleka hapo unasema wokovu unapotea, anakuambia upi? Upi? Ule wa Yesu unayemjua aliyekufa akafufuka? Ama unasema yupi? Pastor anashangaa. Mtoto mdogo amejua Yesu alikufa akafufuka.
Tunaona inakuwa vizuri, watashika sana. Kitambo wanakuwa wakishika. Maana ni kitu cha kila mara kwa mara, mara kwa mara watashika na watashika. Sema hivi, shida tulio nayo ngumu ni moja. Masomo yanayofundishwa kwenye shule na injili ambayo inafundishwa kanisani vinakuwa ni vitu viwili tofauti. Sasa mitihani inayosetiwa kwenye shule, elewa dini ndio waanzilishi wa hizi mashule. Sasa unajua maswali inasetiwa kutokana na mafundisho ya kidini. Sasa hapo ndio inatupatia changamoto. Mtoto mwenye anajifunza dini anapita mtihani wa CRE zaidi, kwa sababu exactly hivyo ndio dini inafundishwa. Maana dini inafundisha kwamba baba wa Yesu alikuwa ni nani? Ni Yusufu. Dini inafundisha kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Sasa hivi kija kwa mtihani si atapita tu. Lakini sasa kama wewe mchamfundisha hiyo, ina maana kwamba mtihani atafanya nini?
Atapita.
Sasa ndio unakuta tuna kibarua, kama tunataka wapite shuleni, tunakuwa tuna kibarua cha kufanya. Sasa hapo mnaweza mkatafakari tufanyeje? Ana hapo ni ngoma, hiyo ni ngoma yetu. Mimi siwezi elezea hapo tufanyeje. Tunaweza tukasaidiana mawazo wakati unaofaa.
Nilikuwa nasema hivi, ni vyema kwamba mzazi uwajibike sasa. Maana hata mimi especially huyu wa class 8 huwa namfundisha, lakini namwambia ile kile ambacho unafundishwa shule ukishika ni kwa ajili ya kupita mtihani. Lakini ujue kwamba the truth ni hii.
Basi.
Kile ambacho nakwambia. So ni jukumu la mzazi wewe mwenyewe.
Ya kuweka hiyo bidii, very good. True. Maana sasa shida ni wakati utaanza kufundisha kanisani uongo kwa sababu watoto wapite mtihani. Tunaona ninachanganya. So kanisani atapata ukweli, lakini anahitaji aambiwe. Na sasa unakuta sasa kama akina Favor na hawezi elewa. Huyu anaambia yule class 8, yule ambaye anaelewa kina Yvonne. Yvonne akielezea ataelewa. Sasa unaona tuna ngoma kabisa hapa. Bahati ngoma iko kiwanjani.
Dini inafundisha sabato ni siku.
Kwanza basi wanafundisha ukweli na uongo.
Alafu dini inasema kwa shule wanasema sabato ni si, kwa sababu dini imefundisha sabato ni si, na wewe unajua sabato si si.
Ni siku.
Sasa wakati tunamwambia mtoto sabato ni pumziko katika Kristo, ikija kwa mtihani anaangalia pumziko katika Kristo haoni.
Ama akiandika hivyo anakatwa.
Ama akiandika hivyo X.
Mimi naona hao watoto wenye bado wanakuwa selective.
Tunakuwa selective.
Kuna ile utawaambia usiwachanganye na
Ya.
dini yetu ni common, zinafanana huku
Ya.
na mafundisho
Sasa maji ameeleza. Hiyo iko clear. Ndio nimesema hawa watoto wanakupa cha kusema. Kuna mambo hutawaambia kwa sababu itawachanganya. Kuna mambo ambayo iko huko kwa shule hadithi hizo zinaoana. Hadithi ya Yesu kuwa Yusufu kuwa msasi wa Yesu si ni kweli, ni real. Ni real kwa sababu alikuwa msasi. So ni kitu ambacho unaweza fix kabisa mtoto akaona msasi wake katika mwili huu hapa duniani alikuwa ni Yusufu aliyemlinda. Kuna namna unaleta na inamsaidia pia huko kupita mtihani. So tusingilie hiyo sana, nafikiria hiyo tukikaa wakati mwingine inaweza kafanya zaidi, kachambua. Lakini nimesema injili ni moja, lakini lugha ni adhira wanaokupa. Haleluya. Wewe sienda kwa watu na ujuaji wako, utawaacha tu barabarani wakikuangalia unasema hata ulianzaje na umefikia wapi?
Tena zaidi sana anaposema kuhusu watoto wachanga, akisema nao kama watoto wachanga, haiko na maana ni watoto kama hawa. Ni katika understanding, level of understanding kwamba
Wala Paulo anasema nilisema nanyi kama watoto wachanga.
so mfano ukienda kwa dini, mfano umealikwa mahali na mambo huwezi weka wasiwasi, hao watu hawatakuelewa. Ila uanze sasa, itakubidi uanze kwa umbali.
For example, wokovu wa milele. Wacha tuseme hivi, kufundisha dini kwamba wokovu Si kitu unachokiomba, bali ni kitu unakipokea kwa sababu kuna mtu amegharamikia. Itakubidi urudi kwenye Leviticus. Kama vile wale kondoo wanaletwa mbele ama mbuzi wale, alafu mmoja anawekewa mkono, anachukua dhambi, dhambi zinahamishiwa pale. Nyinyi wenyewe mmekaa tu, mmetulia. Dhambi za Joshua leo, mbuzi zikahamia kwa mbuzi. So mbuzi yule atachukuliwa apelekwe jangwani. So huyu hakuna kitu amefanya. Kondoo mwingine atachinjwa ama mbuzi mwingine amwake damu kwa ajili ya kusafisha sasa. Haleluya. Kwa ajili ya kumtakasa, kumpatanisha yeye na Mungu. Naelewa? So unafanya physical, itakubidi utumie physical. Uleta watu wawili, ufanye practical yani. Leta watu wawili waanze kuonyesha, alafu mtu anaona ni kweli. Alafu nawaambia kuhani ndiye anaingia anafanya hiyo kazi, si kila mtu, si ni kweli? Ni kuhani anafanya, na kuhani ndiye ana uwezo wa kutumia hiyo damu.
Kuhani mkuu
Na ni kuhani, si tu kuhani, kuhani mkuu. Na ndiye anatumia damu, ndiye alipewa uwezo. So wakati unatoka pale, wakishaona hiyo picha, alafu kuja kuwapa picha ya kile Kristo alifanya exactly hicho. Anaanza kuona, oh, kumbe kama Agano la Kale hicho ndio walikuwa na represent kile Kristo amefanya. Na Agano la Kale watu hawakuwa naomba, walikuwa tu hao wanakaa wanafanyiwa kila kitu. So hivyo hivyo pia Yesu amefanya hivyo. Haleluya. Watajikuta wamefika mahali wameanza sasa kukamata. Hautawakuta wakilialia huku kanisani wakisema tusamee dhambi zetu, tumekosea sijui na nini na nini. Haleluya. So inakubidi uwe na kibarua kikubwa mno mno mno. So habari njema ni nini? Ni Injili. Injili ni moja. Waisraeli walisikia neno Injili. Israeli walisikia Injili. Waisraeli walisikia nini? Injili. Sasa nataka kukanyaga kitu hapa cha nguvu kabisa. Nataka nikanyage kitu hapa. Uwe makini sasa. Sikia sasa. Waisraeli walisikia Injili. Sasa andika hivi. Kusikia Injili ni maarifa. Kusikia Injili ndio yale maarifa. Sasa kusikia maarifa haitoshi. Kusikia maarifa haitoshi. Yaani kusikia tu hiyo Injili na uishie kwamba ulisikia huwa haitoshi. Kusikia maarifa haitoshi. Wakati nahubiri sasa ninakupatia maarifa. Haleluya. Ninakupa maarifa. So wewe kusikia unapokea maarifa. So haitoshi kukwamia pale. Haitoshi tu pale. Lazima ichanganyikane na imani. Lazima ichanganyikane na imani. Maarifa lazima ichanganyikane na imani. Lazima ichanganyikane na imani. Tumesema habari njema ni nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu. Tumesema kwamba hiyo inayoitwa habari njema ambayo ndiyo Injili ni nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu. Kama ni uso, manake unautazama. Kama ni uso, manake unautazama. Tunatazama elimu ambayo ndiyo uso wa Kristo. Tunatazama elimu ambayo ndiyo uso wa Kristo. Na tulisema Yesu ni kioo tunachokitazama ndani. Ukitazama ukaacha unajisahau. Ni kama wale wamama wanapenda urembo urembo. Hivyo na ameshacheka tayari. Kama wale watu wanapenda urembo urembo, anakosa kioo? Lakini leo unaweza kosa. Lazima tu kioo akitembea amebeba kakibeti hivi, Kakio kako kila saa hapa anatengeneza, anatengeneza, arudi huku alikuwa amepaka imeishaisha, narudisha, ndio asijisahau. Ona, wakati mtu ana wewe unaweza jisema uko handsome kama hujajitazama kwa kioo. Wewe masi. Unajiangalia kwa kioo Sister Judy. Unajionaje? Eh? Kama huwezi jitazama kwa kioo na uona hauko, ujiona uko handsome ama wewe ni mrembo, mimi sijui shida yako ni wapi. Wewe unangojea nani akwambie? Eh? Sasa mwenyewe unajijua tu siko sawa. Unaona hata mwenye ana sura mbaya akijiona kwa kioo ana smile, anasema kumbe niko smart. Lakini mtu mwingine akiona anamuona hii sura naye bana ni ile, yani sura mbovu hivi. Lakini yeye mwenyewe akijiangalia anasemaje? Au ila ni wewe unakaa kwa kioo uko chonjo. Judy alichagua kitu. Mtu anasema mali safi. Nyinyi mkitukuta kwa nyumba tukichekeshana kwa nyumba, Tekila anaambia mama yake, kweli ulichagua chombo bwana, ndio sababu nikatokea na sura hii yote. Kama wewe si sawa watoto kafurahia. Unajua vile unavyofurahia watoto wako hivyo ndio Mungu anakufurahia. Unaangalia unasema, hey, ni mimi kweli nilichagua mke mpaka tukamtoa huyu duplicate. Wow. Wale mtafikia huko mtafikia, msijali. Msihukumike, maji msihukumike. Mtafurahi tu siku yenu inakuja.
Matthew, anatucheka.
Ndio tunapofanya hivi na wewe mchague vizuri.
Ndio mtoto akiwa shule, unajua mtoto akiwa shule ukisikia ana suggest ati baba awe yeye akuje kuniona, akuje kwa meeting ya wazazi.
Eh?
Hiyo mama kuna shida.
Mtoto anasema baba akuje kwa sababu baba atatishia. Watu anasema mlionaje baba yangu? Very very handsome.
Nilikuwa nasema
Eh.
yaani kuchagua tu vizuri. In case mtoto wako akienda acting, asikuwe pande ya shetani, yaani kwa acting.
Asiact pande ya shetani.
Yaani shetani yule mtu mwenye ana sura sura yake, yaani at least sura yake isifanane na ile
Eh. Mambo ya ajabu haya. Neno elimu Sasa andika hivi. Neno elimu, neno elimu sio maarifa tu. Yaani neno elimu halitumiki tu kwa maarifa peke yake na ikaishia pale. Neno elimu sio maarifa tu. Ni ufunuo. Is a revelation. Ni ufunuo. Alafu endelea kwamba ni maarifa yaliyopatilika kuwa faida. Ni maarifa yaliyopatilika kuwa faida. Neno elimu sio maarifa tu, ni ufunuo. Ni maarifa yaliyopatilika kuwa faida. Yaani kama pesa ziko kwenye M-Pesa na lazima usipatilishe hizo pesa sikuje kwenye matumizi ya kukusaidia. Haleluya.
Sikikaa tu kwenye M-Pesa sitakusaidia. Wewe utakuwa unasema mimi niko na pesa bwana, najua nina hela, lakini asikusaidii. Haleluya. Lazima kuna kusitoa kule, ushike mkononi hela. Haleluya. So maarifa yaliyopatilika kuwa faida. So neno elimu sio maarifa tu, ni ufunuo, ni revelation, ni maarifa yaliyopatilika kuwa faida. Understanding is understanding. So hawa watu ambao ni Waisraeli walipokea maarifa, lakini hayakuwa hawa watu walipokea maarifa, walipokea maarifa lakini hayakuwafaa, hayakuwafaa kwa maana hawakuamini. Walipokea maarifa lakini hayakuwafaa maarifa yale. Kwa nini? Hawakuamini. Walipokea ndio, iliwafaa? Hapana. Kwa nini? Hawakuamini. Haleluya. Si ndio hicho chenye Petro anasema kwenye Petro 3:20, sijui mahali ni first ama second, kwenye anazungumzia watu ambao wamekwisha ndio anasema watu ambao wamekwisha kuyakimbia machafu ama sijui kufanya nini, sijui. Huwa anasema watu walio, nani anaweza kutusomea hapo kidogo kuona hicho kitu? Najua tu ni nawanga 3:20, lakini si ni second ama ni first ama ni 2:20. Second Peter chapter 2 verse 20. Inasemaje ndugu Joshua?
Waraka wa pili wa Petero 2:20. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo.
Sasa hapo neno kumjua halina maana. Unaweza ukajua kitu lakini haina maana kwamba kina faida kwako. Kujua maarifa haina maana, usipoyapatilisha yawe faida kwako itabakia kuwa tu unajua, si ni kweli? So hawa, ili neno kujua halina maana kwamba waliamini. Kujua ni unaweza ukafundishwa na usiamini. Sister, unaweza nikaribisha kwako, haina maana utapokea kile nitakwambia. Licha kuwa nitakuongelesha, lakini haina maana utakubaliana na mimi. Lakini kunikaribisha umenikaribisha, nimesema na wewe ndio, lakini umekubali? Hapana. So wewe ndio muamuzi wa kusema yes or no. Uamuzi ni wako.
Endelea akisema kwamba kama wakinaswa tena na kushindwa,
Kama wakinaswa tena, yani wameufundishwa vizuri, wakaonyeshwa vile ambavyo Kristo, kupitia Kristo hakuna uharibifu, umeokolewa, wakajua wakaelewa, lakini wakafanya nini? Wakakataa kuamini. Kwa sababu ya kukataa kuamini wananaswa tena. Wakishanaswa tena, anasemaje?
hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Hali yao ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Yaani wanakuwa ni watu wabaya. So watu wanaozungumziwa hapo si watu ambao waliamini Injili, ni watu ambao walisikia wakajua kabisa, lakini waliishia kwa kutokuamini hiyo Injili. Watu kama hao ndio watu hatari, hatari. Huwezi mwambia kitu, anakuambia najua. Wewe utanifundisha nini? Kama hiyo ninajua. Yesu alikufa ndio, alifufuka ndio, kwa ajili ya nini ya dhambi zetu? Sasa utaniambia nini? Sasa unamuuliza na haya yenye unafanya haiambatani na hicho. Lakini ukisoma kwa haraka unaweza fikiria walikuwa wamefanya nini?
Naamini.
Wameamini katika Injili.
21. Endelea, hata nilikuwa nataka endelee kidogo, maana inafafanua hao watu vizuri.
21 anasema maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki.
So ingekuwa heri, hata afadhali wao wangekaa mkao wasikilizange wakifundishwa na mwisho waishie kutokuamini.
Njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
Yaani umeijua kuiacha maanake hukuiamini. Haleluya. Hicho ndio Waisraeli wamefanyanga huko nyuma huko.
Lakini imetukia kwao sawasawa na ile methali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe.
Siku zote mwamini hajawahi itwa mbwa.
Mbwa.
So kama anaitwa mbwa pale, maanake si mwamini.
Si mwamini. Ametapika matapiko yake mwenyewe na nguruwe.
Nafikiri fundisho Hilo fundisho tuko nalo, hilo fundisho liko kwenye YouTube yetu.
Na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni.
Na watu wanatufundisha mwamini ambaye amerudi nyuma kwenye wokovu anapatia anakaa kama nguruwe ambaye alioshwa akarudi matopeni. Hawa mwamini hajawahi fananishwa na nini?
Nguruwe.
Na nguruwe.
Amen.
Hizo ni lugha ambazo zinaongelea watu wa kutokuamini Injili.
Kwa
So waandishi hao walikuwa specified. Walielewa wanachokisema. Mwamini hakuna mahali ameitwa umbwa, nguruwe, never. Never. Mwamini ni kama msemo wa mwana mpotevu. Msemo wa mwana mpotevu si msemo unaweza kuja kulinganisha na watu ambao wameokoka. Watu wanatuchallenge wakati mwingine. Msemo wa mwana mpotevu ni lugha ya picha kuongelea Israeli. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wanaongelea Israeli ambao walikuwa hawachaamini katika Injili wakati ule. Yesu alipeana huo msemo, lakini alikuwa anazungumzia Israeli, lakini hakuwa anazungumzia mtu ambaye ameamini Injili. Lakini unasikia mtu anaambiwa, leo kuna uwezekano wewe ni mwana mpotevu, ulikuwa umepotea sasa umerudi. Na Injili ni tamu, nakwambia Injili ni nzuri kweli. Na tumefundishwa hivyo tukanyanyaswa sana na wahubiri. Mpaka unaitwa mwana mpotevu bwana.
Na urudi vile bure.
Maana character, hizo characters haziambatani na nini? Na mwana mpotevu. Character tu moja hapo ambayo inazungumzwa hapo ambayo tunaweza tukaitazamia sana ni character ya yule baba. Haleluya.
Amen.
Yule baba alimkumbatia mwana. Haleluya. Huyo baba aliambiwa mwana afanyiwe kila kitu wakati mwana hajakaramika kwa chochote. So yale mapokezi ya baba kwa mwana, haleluya, ndio kitu ambacho tunaweza tukaona. Si kuanza kuona character, si kaenda kukula na nguruwe, si kutamani, si kufanya nini, akaamua anarudi. Sasa kuna Wakristo walienda wakarudi, sijui nini, wali backslide wakarudi. Huo si msemo wa kuapply kwa watu ambao wanaamini Kristo. Haleluya. So ukiulizwa kwa nini wana wa Israeli hawakuamini, sio kwa sababu hawakusikia. Mtu akikuuliza kwa nini Waisraeli hawakuamini, haina maana kwamba hawakusikia. Kusikia walifanya nini? Walisikia. Maarifa walifanya nini? Walipokezwa maarifa. Ukiulizwa kwa nini Waisraeli hawakuamini, sio kwa sababu hawakusikia. Walisikia, number one, lakini walisikia, lakini neno walilosikia halikuchanganyikana na imani. Walisikia lakini neno walilosikia halikuchanganyikana na imani. Walisikia ndio, walipokea maarifa ndio, lakini maarifa yale hayakuchanganyikana na nini? Na imani. Haleluya. So kuchanganyikana na imani ni nini? Ni ufahamu. Kuchanganyikana na imani, yani acha nirudie vizuri. Sio kwa sababu hawakusikia, walisikia, lakini neno walilolisikia halikuchanganyikana na imani. Kuchanganyikana na imani ndio tunachokiita ufahamu, ama kwa lugha nyingine understanding. Kuchanganyikana na imani manake sasa ndio inatokea kitu inaitwa ufahamu. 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 Sasa andika kwamba hii bwana, hii topic ni nzuri, hebu sikia. Kuchanganyikana na imani Ni ufahamu, ndio tunaita ufahamu ama understanding. Ni ufahamu ya yale maarifa uliyosikia. Ni ufahamu wa yale maarifa uliyosikia. Yaani yale maarifa uliyoyasikia unapata kitu ambacho kinaitwa the understanding. Unapata the personal revelation. Unaelewa. Unajikuta mahali unasema mimi sasa nakubaliana. Haleluya. Kwenye kanisa si watu wote watakubaliana kwa kitu kimoja. Mmoja atakula ndani leo, kesho, kesho nyingine, kesho nyingine, ataishia kusema bado naendelea kukula ndani, na mwingine anasema mimi penye nimekulia sasa imeniingia, nimeifahamu sasa, nimeielewa sasa. Haleluya. So tunaona kuna maarifa na kuna ufahamu wa yale maarifa uliyoyapokea. Tuko pamoja? So Waisraeli walikosa nini? Ufahamu wa yale maarifa waliofanya nini? Waliopokea. Tuko pamoja? So Musa alihubiri maarifa parapara. Musa alihubiri maarifa parapara. Nikisema parapara manake alihubiri injili safi. Alihubiri injili safi. Musa alihubiri maarifa parapara. Alihubiri sawa kabisa. Musa hakuharibu injili, hakuchanganya. Ilipokuwa inafika kwa habari za injili, alisimama kwa zamu yake kamili kama mchungaji, kama pastor. So Musa alihubiri sawa kabisa. So Musa alihubiri kuhusu nini? Musa alihubiri kuhusu ahadi ya Mungu. Musa alihubiri kuhusu ahadi ya Mungu. Musa alihubiri kuhusu ahadi ya Mungu. Pastor Joshua ametufundisha asubuhi kwamba Injili ilihubiriwa kwenye Agano la Kale kama nini? Ahadi. Haleluya. Ahadi. So, ama hivyo Waisraeli walisikia lakini hawakuona. Andika hiyo. Hii andika ni nzuri. Andika kwamba Waisraeli walisikia, Waisraeli walisikia lakini hawakuona faida. Na kwa sababu hiyo hawakuhesabu faida hiyo kuwa ni ufahamu. Waisraeli walisikia lakini hawakuona faida, na kwa sababu hiyo hawakuhesabu faida hiyo kuwa ni ufahamu. Waisraeli walisikia lakini hawakuona faida, na kwa sababu hiyo hawakuhesabu faida hiyo kuwa ni ufahamu. Ndio sababu nikupe kapicha kidogo. Tulikuwa kwenye injili yenye haifunui neema, si ni sawa? So wakati ambapo unaweza kuwa unaenda unasikia neema, unarudi kwa injili si safi. Unaenda unasikia neema, unarudi kwa injili sio safi. Ina maana kwamba unapata maarifa, lakini yale maarifa hujawahi hayajawahi fanyika kwako kuwa ufahamu. Yaani hujawahi pata ufahamu wa yale maarifa. Maana siku utapata ufahamu wa yale maarifa umekuwa ukiyapata, utahama. Tuko pamoja? Utahama. Kwa sababu utaona faida. Haleluya. Unaona faida. Hatuwezi kuwa tulihama kwa sheria tukaja kwa neema kwa sababu hatukuona faida. Tuliona kuna faida katika habari za nini? Za neema ya Mungu. Haleluya. Tuliona kuna faida. Na tunaomba na kupokea kwamba watu wengi wataona faida kwa habari ya neema ya Mungu. Haleluya. Wataona habari ya neema kwa habari ya Mungu. So Yakobo 1 tusomewe 22, 23 na 24. Yakobo 1 22, 23 24.
Yakobo 1:22. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, bali mkijidanganya nafsi zenu.
So tulisema ukiwa msikiaji tu maana yake unakuwa unajidanganya nafsi yako.
Yako. 23. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Haleluya. So anayejitanganya ni yule asiye mtendaji. Anayejitanganya ni mtu asiye mtendaji. Ni mtu asiye mtendaji. Mtu kujitanganya, so mtu hujitanganya kwanza katika moyo wake. Mtu hujitanganya kwanza katika moyo wake. Mtu hujitanganya kwanza katika moyo wake. Moyo pale, yani moyo unaweza ukasema nia yake. Nazungumzia kwa habari ya nia yake. Sasa andika hivi, itakusaidia sana. Andika kwamba, ona, nimesema kama umeandika mtu hujitanganya namba 1, mtu hujitanganya kwanza. Nakwambia nasikia raha ndani ya raha, by the way. Sikia kuruka ruka tu. Mtu hufanya nini kwanza, watu wa Mungu?
Jidanganya kwanza.
Hujitanganya wapi?
Nia yake ama moyo wake.
Nia yake ama katika moyo wake. Aha. So dhambi ya Adam ni yeye aliyekusudia. Dhambi ya Adam ni yeye aliyekusudia. Unajua hawa wahubiri wanapofundisha, elewa kwamba wanafundisha kutokea kitabu cha Mwanzo. Yakobo anafafanua kitabu cha Mwanzo. Anafafanua mambo ya Adamu vile ambavyo alijitanganya mwenyewe. Haleluya. Yakobo hawezi kusema mtu anajitanganya mwenyewe kwanza kama hajaona mahali. Lazima kuna mahali ameona. Haleluya. Na amesoma kutokea kwa kile Musa ameongea akizungumza kwa habari za Adam. So tunasema kwamba tumesema
Dhambi ya Adamu
dhambi, wacha ni tafuta hapo. Dhambi ya Adam ni yeye aliyekusudia. So alikusudia nini? Kwamba Adam alikusudia kwamba hakuna option ya hiki nilichokiona. Hakuna option ya hiki nilichokiona. Manake tunasema Adam hakuitika. Hakuitika. Adam hakuitika. Ama unaweza kusema Adam hakutazama. Adam hakutazama. Tunasema unahitaji kuitika, kutazama elimu ya utukufu wa Mungu. Adam hakutazama na kuona hiyo ahadi inakuwaje. Adam hakutazama na kuona hiyo ahadi itakuwaje. Hakutazama na kuona hiyo ahadi itakuwaje. Narudi tu kwenu hapa. Kama umeandika nikwambie kitu. Adam hakutazama na kuona hiyo ahadi itafanya nini? Itakuwaje? Si tuko kwenye huduma. Unatazama mwisho wa huduma ama wewe unatazama tu hapa? Unatazama mwisho. So ni nini kinafanya uendelee kuweka bidii? Unauona nini? Mwisho. So Adam alifundishwa ahadi ya nani? Ya kumfufua nani? So Adam hakuona nini? Ufufuo. Narudia bwana, watu wa Mungu, hivi vitu ni vitamu kama sijui nini. Nasema hivi, Adam alipokuwa anafundishwa, alifundishwa kwamba Mungu atafanyika mwili, incarnation.
mwili.
Atachukua mwili na mtu kwa sababu ya wanadamu. Haleluya. Atachukua mwili, acha kukaa nasi na atafufuka. Adamu hakuona kule kufufuka.
So alipata kusikia habari njema, lakini kutazama mwisho wa hiyo habari njema hakufanya nini? Ikaishia pale. Hakuona kwamba Kristo atafufuka siku moja. Haleluya. So alikusudia kujitanganya. Adamu alikusudia kujitanganya yeye mwenyewe. Adamu alikusudia kujitanganya yeye mwenyewe. Hakuna mtu alimtanganya Adamu. Adamu alikusudia kujitanganya yeye mwenyewe. Sasa shetani akachukulia advantage pale ya huo uongo. So nani alijitanganya kwanza? Adamu. Shetani akafanyaje? Akachukulia advantage ya uongo wa nani? Wa Adamu. Haleluya. Haleluya. So shetani hawezi kumtanganya mtu kama mtu hajitanganyi mwenyewe kwanza. Shetani hawezi kumtanganya mtu kama mtu hajitanganyi yeye mwenyewe kwanza. Hiyo unafaa unote. Hii mambo ya kusema shetani ananitanganya sana. Shetani hawezi akamtanganya mtu kama mtu hawezi kujitanganya yeye mwenyewe. Lazima wewe ndio utaanza kujitanganya mwenyewe, alafu shetani atatumia uongo wako kuweza kuleta uongo wake. Haleluya. Alafu uongo mbili zikiingia pamoja, my friend, my friend, unaitwa ni uongo kweli kweli. Haleluya. Unaitwa ni uongo kweli kweli. Siweni uliambatana na Yesu alafu unaitwa mwana wa nuru. So ukiambatana na shetani vizuri vizuri unaitwaje? Mwana wa kiza, muongo. Muongo. Mtu muongo. So nani shetani alitanganywa na nyoka? Aya, Eve alitanganywa na nyoka? Hapana. Eve alijitanganya mwenyewe kwanza. Haleluya. Baada ya kujitanganya, nyoka akatumia advantage ya uongo wa Eve, akafanyaje? Akamtanganya. Kaanza kumuuliza maswali mengine hapo tayari, kwa sababu ameshajua tayari umejichanganya, umejitanganya mwenyewe. So shetani akaingisha uongo wake pale. Hata leo ndio inatendeka tu. Mstari wa 24.
Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
So anasema, ona mstari wa 24 anasema, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Sasa iko hivi, unafanya makusudi ya uongo. Mtu anafanya makusudi ya uongo, huko ndiko kutokuamini, na huko ndiko kutokuamini. Mtu anafanya makusudi ya uongo na huko ndiko kutokuamini. Makusudi ya uongo na huko ndiko kutokuamini. Aya, nauliza swali. Unajiangaliaje kwa kioo? Andika kwamba kwa kujiona. Unajiangalia kwa kioo kwa kujiona. Unaangalia kwa kioo kwa kujiona. Kama unaangalia kwa kioo na ujioni, basi. So kama mafundisho yenye unafundishwa ujioni, naweza kuambia hicho kioo kiko upside down, sijui huwa unaonyeshwa penye kina mwanga, toroka, tafuta kwenye utajiona. Haleluya. Unajiangalia kwa kioo kwa kujiona. So Adamu hakujiona katika hiyo ahadi. Unajua wakati ule kioo pale ilikuwa ni ahadi ya Mungu. Adamu alikuwa akiangalia ahadi ya Mungu ajione na yeye katika ahadi hiyo. Haleluya. So tunasemaje? Adamu hakujiona katika hiyo ahadi. Hakujiangalia, hakujiona katika hiyo ahadi. So ukijiangalia kwenye utimilifu wa ahadi ya Yesu na usijione, manake bado hujafundishwa sawa sawa. Bado kuna namna, kuna shida mahali. So hawa wana wa Israeli walipojiangalia katika ahadi hawakujiona. Wana wa Israeli walipojiangalia katika ahadi hawakujiona. Ndio hicho anasema kwamba hata hao walihubiriwa, hata sisi tumehubiriwa injili kama wao, lakini hao injili haikufaa.
Kwa sababu neno hilo walilolisikia halikuchanganyikana na imani. Maanake licha kuwa walisikia neno, walipokea maarifa, hawakuishia kujiona katika yale maarifa. Hawakuishia kuona kile ambacho yale maarifa inahusu. Haleluya. Waliishia kwa kutokuamini. Haleluya. Waisraeli waliishia kwa kutokuamini. So maandiko inasema mahali kwamba Yesu ndiye sura ya nani? Sura First Corinthians chapter what? Si ni first ama second? Huwa inasema aliye sura yake. Nisomee hapo.
Anasema hivi. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo Yesu aliye sura yake Mungu.
Yesu ndiye sura yake Mungu. Aliye sura yake Mungu. Yesu ndiye sura yake Mungu. So ukitazama sura ya Mungu unafanyaje? Na sura ya Mungu ni nani? So ukimtazama Kristo kama kioo unafanyaje? Unafanyaje? Unajiona. So tuseme kwamba issue sio kusikia. Issue sio kusikia. Issue ni kutazama katika kioo na kujiona. Issue sio kusikia. Yaani issue pale si swala la kusikia tu. Issue pale ni kujiangalia mpaka ujione. Tuko pamoja? Ni kutazama katika kioo na kujiona. Ni kutazama katika kioo na kujiona. Sister, ukija kwenye kanisa, issue si tu usikie injili. Issue hicho unachofundishwa ni utazame, utoke hapa kama umeona kitu, umepokea kitu. Haleluya. Usikuje kanisani tu kwa sababu umekuja kusikia kelele. Unaweza sikia kelele, unaweza sikia kitu chochote tu. Unaweza sikia hapa matumbuizo. Unafaa issue ni usikie. Nini issue? Si kusikia tu. Issue ni kufanya nini? Ni kutazama katika kioo mpaka ufanye nini?
Jione.
So unapoenda kanisani, unafaa ufanyeje jameni? Umake sure leo nimejiona kidogo. Huwa sijioni, lakini leo nimefanya nini? Naona nimejiona kidogo. Nikija next, nilikuwa naona mkono, nimeanza kuona mikono miwili. Nilikuwa naona kichwa kinatokea si sawa, lakini sasa nimeanza kuona vizuri. Kuna mtu akauliza unaona nini? Akasema naona miti kama watu ama watu kama miti, sijui. Akaguswa tena. Haleluya. Wakati mtu anaanza kufundishwa neema, anaanza kujiona, huwa anaanza kuona kama maruirui, ile TV ya mchele mchele, picha inakuja inatoka. Anasema hapana, kuna kitu nimeona, nataka kuona tena. Haleluya. Anapoendelea kuona inaanza kushikashika, inakuja kuja, inakuja kuja, inakuwa clear. Haleluya. So toka kwa kuona kwa mchele mchele, uanze kuona clear. Haleluya. Anza kuona clear. So Biblia inapozungumzia kuhusu kuona, haizungumzii kitendo cha kuona katika macho ya damu na nyama. Biblia inapozungumzia kuhusu kuona, haizungumzii kitendo cha kuona katika macho ya damu na nyama. Biblia inapozungumzia kuhusu kuona, haizungumzii kitendo cha kuona katika macho ya damu na nyama. Hili si suala la kuona katika macho ya damu na nyama, hapana. Biblia inapozungumzia kuhusu kuona, haizungumzii kitendo cha kuona katika macho ya damu na nyama, bali ni katika fikra zako. Unaona katika fikra, unaona katika fikra zako. Andika kwamba unaona katika, bali ni katika fikra zako. Tunamalizia, muda umeisha. Unaona katika fikra zako. Alafu endelea kuandika kwamba kule kuona manake kule kuona katika fikra zako manake ni ule uwezo wa kufikiri.
Ni ule uwezo, kuwa na ule uwezo wa kufikiri. Ni ule uwezo wa kufikiri. Ni ule nimesema, bali ni kufikiri katika fikira zako. Na ni ule uwezo tumesema hivi, Biblia inapozungumzia kuhusu kuona, haizungumzii kitendo cha kuona katika macho ya nini? Ya damu na nyama, bali ni katika fikira zako. So maanake mtu anafaa aone katika fikra. Na maanake ni ule uwezo wa kufikiri, ni ule uwezo wa kufikiri. Unafikirije katika elimu ya Mungu? Maanake ni kujiona wewe. Unafikirije katika elimu ya Mungu? Ni kwa kujiona. Unafikirije katika elimu ya Mungu? Ni kwa kujiona. Naweza endelea kuandika hivi. Unafikirije katika elimu ya Mungu? Ni kwa kujiona. Ni kwa kujiona wewe. So unafaa unafikiria, manake mpaka ujione. Ni kwa kujiona wewe. Unajiona wewe katika yale maarifa. Unajiona wewe katika yale maarifa. Ndio nimesema wakati unafundishwa unafaa ujione katika yale maarifa. Usiishie tu kwamba umesikia umejaa maarifa na wewe mwenyewe ujione. Ndio watu wamejaa maarifa mingi, lakini bado huku wanaishi kama watumwa. Manake ana maarifa lakini hajawahi kufikia kujiona katika yale maarifa aliyo nayo. Haleluya. Maarifa aliyo nayo siku zote anajiona kwamba yeye hafai, yeye hastahili, Mungu ni wa hasira, Mungu ni muuaji, mtu wa, yani vitu vya ajabu. Unafaa ufikie katika kujiona katika yale nini? Maarifa. So issue haiko katika macho ya damu na nyama, bali katika ufahamu, fikra. Issue haiko katika macho ya damu na nyama, bali ni katika ufahamu. Issue yako ni katika ufahamu. Issue si maarifa. Maarifa unaweza pokea, lakini issue ni sasa kupata ufahamu ya yale maarifa. Ama bali ni katika ufahamu, ama in bracket unaweza andika fikra. Maana ufahamu unapatikana kwenye fikra, si kwenye roho. Ufahamu ni katika fikra. Pia tumalizia kwa Waefeso hapa. Waefeso 1:17 mpaka 18. Waefeso 1:17 mpaka 18. Waefeso 1:17, eh? Issue haiko katika macho ya damu na nyama, bali katika ufahamu, in bracket fikra. In bracket fikra ina maana ya nini? Maana hapo ndio ufahamu ulipo. Haleluya. Fikra zako sielimishwe, siweze kujiona katika maarifa. Issue haiko katika macho ya damu na nyama, bali ni katika ufahamu, in bracket fikra. Ndio Waefeso 1:17 mpaka 18.
17 anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Baba awape nini? Roho ya hekima.
Roho ya ufunuo.
Awape nini?
Roho ya hekima na ya ufunuo.
Awape roho ya hekima na
ya ufunuo katika kumjua yeye.
So ni katika kumjua, si mambo mengine, ni katika kumjua yeye.
Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
So hapa hajasema macho ya mili yenu yatiwe nuru. Amesema macho ya mili yenu. Macho ya mwili wako, macho ya mioyo macho ya nia zenu.
yenu yatiwe nuru. Yatiwe nuru. Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo.
Mjue tumaini la mwito wa Bwana jinsi
lilivyo. Na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu.
Mjue kwamba kumbe kuna utajiri wa urithi
wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
So kuna mambo tunahitaji kujua, tuwe na ufahamu. So kinacholeta faida au ufunuo ni ufahamu. Kinacholeta faida au ufunuo, kinacholeta faida au ufunuo ni ufahamu. Usipofahamu bali friend, huwezi pata faida, huwezi pata ufunuo. Kinacholeta faida au ufunuo ni ule ufahamu. Ufahamu. Mpate kufahamu.
So neno pale ufahamu ndio hilo neno hekima. Neno ufahamu pale ama neno hekima ni neno ufahamu. Neno ambalo linatajwa pale hekima ndio hilo neno ufahamu. Neno hekima ni ufahamu. Utapataje kujua nuru ya elimu ya Mungu? Ni kwamba macho ya moyo wako, kwa namba verse 18 nasemaje? Unapataje kujua nuru ya elimu ya Mungu? Ni kwamba macho ya moyo wako. Si ametaja macho ya mioyo yenu yafanye nini? Unapataje kujua nuru ya elimu ya Mungu? Sema macho ya moyo wangu yatiwe nuru. So ukitaka watu wajue nuru ya elimu ya Mungu katika uso wa Kristo, macho unaombea nini? Macho ya moyo wake yafanye nini? So fikra zinatiwa nini? Ni nini kinatiwa nuru? Fikra. Fikra ambazo zinaishi wapi? Katika ulimwenguni. Haleluya. Si nilisema nikianza, nilisema fikra ni sababu zinaishi humu duniani. Hizo ndio zina indarabu na kila kitu. Makasiriko, umeona vitu vya ajabu. Ni nini nataka? My friend, unajua nyinyi mnacheza na fikra. Fikra ni kakitu kanachukua kuchukua. Kwani wakati wewe kuna vitu vingine unaota, wakati unaviota vitu ulifanya mchana umevitoa wapi? Kwani vilikuwa wapi? Fikra ilichukua, ilitap, ilidownload. Kwani wakati mtu wewe unajua mbwa anafanyaje? Chokoo anawikaje? So hivi vitu zinatoka wapi? Ilidownloadiwa wapi? Haya, aenda tafuta mtoto mwenye hajawahi kuweko, hajawahi ishi mashambani kwenye kuku wako. Ama huku kwenye anaishi hakuna kuku. Alafu mwambie kuku anawikaje? Atawika? Maana nia yake haija download kitu kama, lakini wewe nia ime download vitu nyingi. Unabweka, unafanya kama pusi, yani unafanya vitu vya ajabu. Wewe nia yako inaweza kumbuka vitu vya ajabu ulikosewa kutoka huko nyuma, ama sio hivyo? Ukijaribu kuwaza unakasirika. Si unakasirika? Ndio sababu hiyo nia inafaa ifanye nini? Dawa ya hiyo nia ni nini?
Kuosha ya utukufu
Elimu ya nini? Matibabu ya nia ni nini jameni?
ni elimu ya utukufu wa Mungu.
Ni elimu ya utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Hiyo ndio dawa peke yake. Unaitibu shindano, inatungwa mashindano. Sasa hii kuna nia za watu zimetungwa shindano mpaka saa hii penye naongea hivi, kuna wengine wanasema hii sindano zimetosha. Zimetosha, zimekuwa chungu sana, zimetosha. Ishia pale, Sunday tena utatunga singi. Nimemaliza, msijali, wacha nitafute tu pa kumalizia. Najua hapa kuna watu wanaongea huku, nia zinaongea. Ona stada kwenye Genesis, Musa anapozungumzia ndege warukao angani. Hivyo ndio hakuwa anazungumza, alitumia ndege warukao angani kufananisha na nia za watu. Unajua sasa hivi tuko hapa wakati tu njaa ilikonga kwenye tumbo. Mwingine unajua ameshikanisha vitu kadhaa. Sasa hapa kuna mkutano mwingine wa waimbaji, jamani leo ni kubaya. Angalia ndio hii baada itaisha, mkutano mwingine unakuja, ai, tutaanzia wapi na tuko hapa. Mimi nafikiri amenipa nia yake ninaielimisha, lakini nia ilishapatia.
Sharuka kama ndege.
Imesharuka kama umeshaiona ndege katulia mahali? Ndege hajawahi tulianga. Unamuona hapa kidogo chuli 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 ameruka huko, chuli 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 ameruka huko. Unamuona, ndio sababu huwezi ukajua ukitaka kumuona ndege unless ushike kanyoni kamoja upake rangi fulani. Alafu ukaachilie, ndio ujue haka ndio kamekuwa huku na ndio huku kamepuru. So unaona hii hata huwezi jua ndio hii, huwezi jua ndio huyu ni yupi, huyu ni yupi. Ama unaweza tofautisha. Unless ufunge kamba fulani huko, ukiona inamulika, ina reflect. Unasema yule ndege ni yule namjua yule. Weka kitambulisho. So nia ya watu ni hivyo. So hii nia inafaa ifanye nini? Siku zote ishikiki. Sasa hapa hii ndio nafasi tumeikamata kweli. Ndio sababu wakati mwingine Mungu akitaka kuongea na watu ndio akiona ushikiki sana anakutaimu kwenye ndoto. Kwa sababu mjana mama ushikiki.
Anakutafuta ndio, anaongea na wewe ndio, lakini usikii, uelewi sauti yake, hakukamati. Sasa anasema huyu angalau saa ile atakuwa amelala ndio nitanena na yeye. Ndio tunasema ndoto ni real. Mungu huzungumza na watu. Haleluya. Lakini nawe usingojee mpaka Mungu akutafutie kule. Yaani usingojee mpaka huyo ndio Mungu akutafuta umelala. Hebu jiulize tu swali. Hebu acha niwape mfano mzuri. Mtoto mtukutu. Mtoto mtukutu mara mingi anashikiwa wapi? Wakati anakuja kulala. Maana obvious tu kulala nako atakuja. Mchana unaweza kosa kumshika, lakini usiku naye itamleta kwenye nyumba. Hapo ndio namwambia kijana, kaa hapa mara moja. So usingojange mpaka wakati umeenda kutulia, umelala, ndio Mungu naye anakuja kusema na wewe. No, no. Jifunza kwamba usikize Mungu wakati wowote anapozungumza na wewe. Haleluya. Sisemi kwamba usiote ndoto. Ndoto ni nzuri, ni real. Mungu anazungumza na watu, anapatiana ujumbe. Lakini hizo ndoto, tunaona ndoto zinarudi kufanya nini? Lazima zitafsiriwe na neno la Mungu.
Na Mungu.
So kama aliambatana na neno la Mungu, bado si ndoto ambayo unahitaji kuitilia mka.
Kazi.
So manake usingojee Mungu akuje huko.
Mfano ukiota ukiwa unaenda jehanamu, hiyo hatuoni kwa maandiko, achana hiyo.
Umeota kwamba niko jehanamu ndio naruka ruka huko kweli nachomeka huko tu kwa sababu nilitanganya mchana. Unapiga nduru. Hii, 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 hii. Yaani watu wakashipa leo hii, watu wanasema wameenda jehanamu, wameenda mbinguni, mpaka wanaleta messages. Dunia hii, unaona hiki kisasi ndio kisasi chenyewe. Kisasi chenye watu wanaenda ya. Tulifikia mahali tukiwa mahali mpaka watu wakaanza kuomba hata wao wakufe bwana, wapelekwe jehanamu.
Uthibitishe kile ambacho unaamini.
Imagine bwana. Yaani ilikuwa ndio uthibitishe ufe upelekwe huku na huku ndio urudi.
Uende huko.
Rudisha.
Hata kuna watu tulisuspect kanisani kama wawili walikuwa wakufe. Sasa ina maana wangekufa, hayo maiti tungekaa tu nayo kwa nyumba, watu wasijue nje kwamba mtu kakufa.
Walete huko.
Tukijua atafanya nini? Huyu ameenda, huyu kuleta ujumbe. Lakini kweli kuwa watumwa ni kitu kibaya, nawaambieni. Yaani mnangoja, yaani kwa sababu tu hamuelewi kwa habari za Mungu, mnangojea mtu afe afufuke ndiye akuje sasa kuambia ndio muamini. Mmesahau penye maandiko yanasema yule Lazaro anasema suni, alikuwa Lazaro yule tajiri, yule tajiri anasema su tume Musa alisema
Sema wacha nirudi niende nionye ndugu zake.
wamwachilia aende aonye.
Aonye ndugu zake.
Akaambiwa kuna akina nani?
Musa na manabii.
Kama hao hawezi sikilizwa, anaposema Musa na manabii manake hao ndio wanenaji wa Injili. Haleluya. Musa na manabii manake kuanzia mwanzo, kuanzia Musa.
Waanzilishi wa
So kama huwezi amini Musa alichokisema, kama huwezi amini manabii walichokisema, utaamini wapi habari za Yesu? Mtu mwingine akija utamwaminije wakati Musa peke yake amekushinda kumwelewa? Huwezi elewa injili kwingine. Haleluya. So tumepitia moto, my friend. Wakati mwingine tunacheka hapa tukifurahia kwa sababu tulikosa, dini ilikuwa imetufanya hatuwezi furahi. Ukiingia kwa ibada, badala ufurahie ibada, Sister Jackie ungekuwa hapa hata hicho kiti kilikuwa kinakukula moto. Wewe hapa na kuanzia hapa mpaka wapi? Mpaka unaogopa kuangalia watu kwa sababu kabisa unajua wewe ndio unasema, si mtu mwingine. Wewe unatondolewa. Eh? Unaona tu vile ndugu amefanya hivi face tu kidogo hivi. Hivi tu. Yaani watu badala kufunga nguo sifike huku wafunike mwili vizuri ni kuachilia. Hiyo ni dhambi. Wengine wananyoa style sijui zinakaje. Mbingu oni ngo. Unajua saa hiyo unajiangalia unasema si huyu jamaa anasema mimi. Unaangalia watu unaona wengine wanakuangalia kisirisiri unasema leo nimewezi hapa.
Unakufa na joto mwilini.
Imagine bwana, eh?
Yaani unatoka kwa hiyo ibada hata kama unacheka, unacheka lakini umepata aibu kubwa sana. So wakati mwingine tunafaa tunafurahi kwa sababu tumeona palipo roho kuna nini? Kuna uhuru. So nafikiri tumemalizia wapi? Fikra zinatiwa nuru kwamba, andika hilo hapo ndio tutamalizia. Fikra zinatiwa nuru kwamba unachokifahamu unakiona, unakiona. Andika kwamba fikra zinatiwa nuru kwamba unachokifahamu unakiona. Kuona ni maono ya rohoni. Andika kule kuona ni maono ya rohoni. The inner vision, the inner vision. Tutaendelea kuanzia pale. Kule kuona ni maono ya rohoni. So huo so Paulo anaposema kujua, manake anazungumzia kuhusu kufahamu, mpate kujua, manake mpate kufahamu. Mpate kufahamu. So fikra zinatiwa nuru kwamba unachokifahamu unakiona. Kule kuona kunaitwa maono ya rohoni. The inner vision. Hallelujah. Nafikiri hapo ndio tutaendelea kuchambua zaidi nini maana the maono ya rohoni na nini. Maana sizungumzii vitu unaenda kulala alafu unaviona. Hapana. Sizungumzii maono ya kulala na kuona. So tutaendelea kuchambua pale. Ikiwa itakuwa ni part 4, itakuwa ni part 4.
Unachokiona unakifahamu ama unachokifahamu unakiona?
Fikra zinatiwa nuru kwamba unachokifahamu unakiona. Unachokifahamu unakiona, na kule kuona kunaitwa nini? Maono ya rohoni. The inner vision. So Paulo anaposema mpate kujua, maanake mpate kufahamu. Mpate kufahamu. So kule kufahamu, anaposema mpate kufahamu, maanake anataka wafanye nini? Waone, wapate kuona, wapate kuona. Kule kuona ni nini?
Maono ya roho.
Ni maono ya rohoni. Maono ya rohoni. Ndio ufike mahali kutangaza hizi kwa habari kwa ujasiri, kwa furaha, kuna kitu umeona kabisa.